Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah tabaraka wa taala katika Quran ameshatangulia kusema ya kuwa kila nafsi itaonja mauti. Kitu ambacho kwamba watu wengi wanafanya makosa kukiogopa ni kifo, kwa kuwa ni lazima watakufa. Lakini kitu muhimu ambacho kwamba unatakiwa wewe mtazamaji na mimi tukiogope ni mwisho muovu. Tuogope kufa kwa hali mbaya na tubakie tukijiuliza maswali. Je, kwa yule ambao kwamba tutaenda baada ya kufariki, atafurahia kutupokea? Ataridhia sisi wageni kumwendea ama atachukia? Bila shaka matendo yako ndio itampelekea achukia au yapende. Kifo ni kitu ambacho kwamba hakijulikani kitakuja muda gani, wala hakina utangulizi wala hodi. Kwa hivyo lazima tujiandae nacho kila wakati. Ingawaje napenda kukujulisha mtazamaji kwamba kila binadamu yuafa vifo aina mbili. Kifo cha aina ya kwanza ni kifo tunachokitambua kila mmoja atakufa apelekwe kaburini, na kifo hicho hakijulikani wakati wake. Ila kifo cha aina ya pili kila mmoja yajua wakati wake ni gani, nao ni kifo cha kulala. Ndio ukilala unaomba dua, baada ya kuamka pia unaomba dua na kusema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani, namshukuru Mungu aliyenipatia uhai baada ya kunifisha. Hichi ni kifo ambacho kwamba kila mmoja yuwafa, kila siku yuwafa kwa kulala, na yuwajua ni muda gani yuwalala. Ikiwa kweli wataka kile kifo kinachokujia usichokijua wakati wake kukujie kwa hali mzuri na ukitenda matendo mazuri, jitahidi kwa kifo hichi kidogo ambacho kwamba unajua wakati wake ni gani, na unapolala tayari umekufa, ufe baada ya kuwa umetenda jambo zuri. Umeswali raka mbili, umesoma Qur'ani, umemwomba Mungu. Ila tusikitika kwa wale ambao kwamba wanajua kifo kama hichi, kifo cha kulala, lakini hivyo hivyo pia wao wanalala hali ya kuwa wanasikiliza miziki, hali ya kuwa wanamwasi Mola wao. Bila shaka hao wako hatarini. Ikiwa kifo hichi unakijua na bado unatenda matendo maovu kwa kulala, na unajua kwamba ni kifo, haujali kwa namna yoyote, basi tambua kile ambacho kwamba hautajua kitakukujia kwa wakati gani, pia utakufa kwa hali hiyo hiyo. Tujibidishe kwa hichi kidogo, tufe kwa hali mzuri, ili kwa kifo kikubwa ambacho kwamba hatukijui wakati wake ni gani, tufe kwa hali mzuri, tufe tukitenda matendo mazuri, tufe kwa wakati mzuri, tufe sehemu nzuri, na tufe hali ya kuwa tunaongea maneno mazuri. Hali moja katika hizi nne ukipata, basi tambua umekufa kifo kizuri, na kifo ni muda mfupi, inachobakia baada ya kifo ni malipo. Hii ndo nasaha yangu kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.